Tunaweza tukaboresha afya kwa kutumia mimea tiba na tunaboreshaje afya? Unajua mwili unaposhambuliwa na magonjwa mbalimbali, tunapozungumzia kwamba magonjwa mbalimbali maana yake tunazungumzia magonjwa yote. Unaweza ukashambuliwa na matatizo ya mafua, mapele, majipu, lakini pia kudhoofu kwa mwili, kupungua kwa uzito kwa haraka, lakini vile vile mwili wenyewe kupoteza nuru. Maana yake tunashumu kwamba kiwango cha kinga za mwili zimeshuka. Sasa tunapobaini kwamba kiwango chako cha kinga zimeshuka, maana yake tunasema kwamba ndiyo sababu kubwa ya kuvamiwa na magonjwa mbalimbali. Sasa kinga zinaweza zikashuka tu hata kama hauna maambukizi. Sasa kuna watu wanachanganya maambukizi na kinga. Sasa kumbe kinga zinaweza zikawa ziko juu na kinga zinaweza zikashuka, lakini huna maambukizi yoyote. Inategemea kwamba chakula unachokula, lakini pia na maisha ulionayo. Sasa tunazungumzia ku drop kwa kinga za mwili, tunazungumzia zile antibody. Kwenye mwili wa mwanadamu ni kuna hormones zinaitwa antibody. Kazi yake kubwa ni kufanya ulinzi kwenye mwili. Na wavamizi mara nyingi hawa ambao antibody wanakuwepo na wavamizi wenyewe ambao wanakuja kuvamia hizi antibody tunasema kwamba wanaitwa antigen. Hawa antigen hawana ubavu kwenda kuattack our antibody. Sasa antibody ni kazi yake kubwa kwenda kuattack our antigen. Sasa kama kinga zikiwa ziko chini, unatoa na kuanza kufanya uvamizi na kuleta uharibifu kwenye mwili, na hatimaye yake mwili unaingia kwenye changamoto mbalimbali. Sasa ili kuto kuruhusu bakteria ama shambulio kutoka nje, tunatakiwa tupate mayai mawili ya kuku wa kienyeji, tunatakiwa tupate parachichi moja, tunatakiwa tupate ndizi iliyoiva moja, lakini pia tunatakiwa tupate maziwa lita 1. Hapa tuna hizi zote tunaziblend, tunazisaga zinakuwa kitu kimoja, yani tengeneza kama ile fruit juice ambaye juice nzito. Baada hapo unapata unakunywa kila siku glasi moja. Hii inasaidia sana kwa sababu kwenye upande wa yai unakutana na protein nyingi, kwenye upande wa parachichi unakutana na protein nyingi na vitamin, lakini pia ukija kwenye upande wa ndizi yote na kadhalika. Kwa hiyo hiyo ukitengeneza hii juice itasaidia sana kwenda kuongeza kiwango kikubwa cha kinga na hatimaye yake kupoteza matatizo kwenye mwili wako. Kwa hiyo haya magonjwa madogo madogo yanatokana na kupungua kwa kinga, na ukiweza kutumia vizuri kwa muda wa wiki 2 mpaka wiki 6, magonjwa madogo madogo yote yatatoweka na mwili wako utarudi kwenye hali ya kawaida, na hakika kabisa hautaweza kujuta. Basi najua utakuwa umenielewa vizuri, na kama una changamoto zozote za kiafya, kwa sababu ni mtaalamu wako wa tiba na umejigundua kwamba una changamoto zozote zinazohusiana na mambo ya kiafya, nitafute tu, namba yangu ni 0745 900 600. Hiyo ndio namba yangu, lakini pia zinapita chini ya screen yako hapo. Hiyo ndio namba ambayo unaweza ukanitafuta na tukaongea vizuri na nikajua namna kuweza kukusaidia. Basi nikutakie siku njema, nisikuchoshe sana. Mimi katika tiba ni mtaalamu Mandai. Siku iwe njema sana. Bye bye.